Hey yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media each and every day kukusogezea matukio fulani fresh ambayo yametrend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania, and that's why tunakuambia Rick Media ni infotainment chamber. Eh bana, tuko proud sponsored by Camon 15. Hii ni simu mpya kabisa kutoka Tecno. Ukiwa mjanja basi hakikisha unadaka simu yako mpya ya Camon 15 kutokea Tecno ikiwa na kamera fulani na uwezo mkubwa kabisa, iwe fresh kwa ajili yako. Lakini pia ufahamu tu kwamba tupo na Drop Zone Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops kali ambazo inabidi pia uzipate kwa ajili yako wewe ambaye unapenda kuperuzi kwenye mitandao na kucheki labda movies kupitia kifaa chako cha laptop. So unaweza kuwacheki Drop Zone Technology kwa laptops kali kabisa, na unaweza kupita pia kwenye ukurasa wao wa Instagram ili kuweza kuzitazama kwa uzuri kabisa. Wanatumia Drop Zone TZ, hapo utaona laptops zao na vifaa vingine ambavyo wanakuwa wanauza pia, ambao pia wenyewe wako nasi kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, kama kawa behind the mic, na nyuma ya kamera yupo mnyama mkali mbaya kabisa, the baddest Mo. And here we got Mu Flow, mmoja kati ya wanamuziki kutokea Bongo Tanzania ambao wana umri mdogo sana, lakini nimekuwa inspired kuja kupiga naye story leo kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Huyu bwana ametunga ngoma kuhusiana na gonjwa zito kabisa la corona, au vipi? What's good? Ni aje?
Ah, fresh bro.
Mzuka?
Mzuka sijui wewe.
Mimi niko fresh, kuna entertainment hatusemi shikamoo, so it's all good, au sio?
Yes.
Mzuka bana, nimekuwa inspired sana kwa umri wako na kitu ulichokifanya. Idea uliipata wapi ya kuweza kusema yes, mimi naimba kuhusiana na corona?
Idea ya corona ilianza kwanza kipindi corona yaanza. Mimi sichukulia utani. Nilifuatilia vizuri, nikajua kabisa kama hili gonjwa kabla haija trending Tanzania. Nikaliangalia vizuri hili gonjwa, baadaye lilivyokuja kuwa kubwa, kuona China watu wanakufa, wa Marekani watu wanakufa, Italia watu wanakufa. Kwa nikaamua bwana nitunge nyimbo kwa ajili naona Tanzania washaingia. Kwa hiyo ndugu zetu wa Tanzania nadhani tunajuana walivyo. Kwa hiyo nikaamua nitunge nyimbo kusudi akisikiza mtu mzima itamfunza kuna vitu fulani vya siri nimeviongelea, akisikiliza mtoto pia itamfunza hii nyimbo. Kwa hiyo iko YouTube pale, ukiandika Muflow Corona unaiona.
Okay.
Yes.
Idea nzima uliipata baada ya kuweza kuona limeanzia kule mpaka linafika. We kama unachukuaje tahadhari? Umeelewa? Yani tofauti na kuhamasisha wengine, we kama for your side unachukuaje tahadhari?
Mi tahadhari yangu niliochukua kubwa, mimi kila muda kwanza pale ndani nyumbani pale nimeambia baba anunue sanitizer za 80,000. Ushaona za kukaa. Alafu sehemu sasa hivi ambao nipo hapa Dar es Salaam pale ninapokaa pale kuna sanitizer nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikikatiza kila kona na nao na sanitizer, nikiingia huku na nao na sanitizer. Kwa hiyo hata kama mgeni akiingia ndani, hata kama ni mjomba wangu, mimi namrudisha, naambia mjomba kama hujanao pale usiingie nyumbani kwetu. Mimi naweza nikamshikia kitu chochote nikamwambia mjomba usiingie nyumbani kwetu. Hata kama kashika ukuta, basi mimi nimeshika pale pale naenda na nao. Kwa hiyo mgeni yoyote mimi hata kama ni babangu mdogo, ni ndugu yangu, ni mamangu katoka, naambia akifika pale anawe na sanitizer ndo aingie ndani.
Okay. Alright, ngoma kama hizi ambazo zinakuwa za uhamasishaji, kwa mfano umeimba kuhusiana na corona. Mnapokuwa mnafanya studio huwa mnachajiwa kitu chochote?
Hii nyimbo mimi sikuchajiwa ya corona, ila watu wengine wanaofanya wanachajiwa, lakini nyimbo mimi sijachajiwa. Ndio.
Okay. Imefanywa na nani, studio gani pia si mbaya tukafahamu.
Studio ilipofanywa pale kwa Wise Empire imefanywa na producer anaitwa Lupsi, imesimamiwa na Jimmy na Bro Mtafya.
Okay.
Ndio.
Haina noma bana. Kwa asiyemfahamu sasa Mu Flow, yeye kama yeye ni mwanamuziki, lakini pia alianzia wapi, ana umri gani? Tuanzie hapo kwenye umri.
Mimi muziki wangu nilianzia nyumbani Tanga na miaka 13. Kwa sasa hivi niko Dar es Salaam ndo nafanya muziki. Ndio.
Kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema yes, mimi nafanya muziki?
Ni vibe tu. Unajua mimi nimeanzia muziki kufanya tuseme shule. Yaani shule tangia kidato cha nyuma nilichopita. Japo bado sasa hivi nasoma. Kwa hiyo nilianza kutunga tunga nyimbo tu, kuimba kuimbia na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo kila muda unavyoenda nikazidi kuwasikiliza watu. Kwa hiyo watu wakaniambia wasikilize wasanii wa nje akina fulani fulani, wasikilize hawa hawa fulani utapata kitu. Kwa hiyo nilivyowasikiliza wale ndo sasa hivi nimeamua kufanya muziki, kuachia video zangu, kwa hiyo ndo mpaka nimefika hapa.
Okay.
Ndio.
Kufanya muziki lakini pia unasoma, si ndio hivyo?
Ndio.
Ni kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Unaweza vipi kuvitofautisha hivi vitu? Ukafanya muziki at the same time pia ukawa katika masomo. Kuna changamoto yoyote unayoiface hapa katikati?
Changamoto, hamna changamoto. Mimi muda masomo tu ni kwa serious na masomo. Mamangu kaniambia, babangu karizika nifanye muziki, lakini muda wa masomo niwe serious na ule muda wa masomo.
Na muda wa nanio kama hivi siku ya weekend nafanya zangu mziki, kama nitapata connection ya studio naenda ndo na rekodi. Kwa hiyo ndo inavyokuwa hivyo. Ndio.
Kimtaa mtaa, labda familia tuongelee. Familia inachukuliaje wewe kufanya muziki?
Familia imekubali nifanye mziki, imeridhia, sema tu kuna vitu wameniambia uangalie katika mziki wako, vilinganie hivi na hivi na hivi, ndo ninavyovilingania, adabu, heshima. Kuna vitu fulani nimeambiwa ili ufike mbali, kwa wazazi wameridhia.
Okay. Kuna watu wanaamini kwamba unaweza kufanya muziki na hujasoma na ukatusua na maisha yakaenda poa. Unaamini katika hilo?
Hilo mimi siamini. Siamini. Yaani mimi siamini kwamba katika mziki sijui hujasoma alafu yani ndo utafanikiwa katika mziki. Mwangalie Dogo Janja sasa hivi anapata shida. Dogo Janja hajasoma. Yaani kusema kweli kwanza mimi Mu Flow naongea na miaka 13, Dogo Janja anapata tabu sana. Kwa sababu Dogo Janja sio kwa vile. Dogo Janja ingekuwa amesoma na elimu yake angekuwa mbali. Kwa hiyo sasa hivi anapata shida sana Dogo Janja. Yaani shida anayoipata anajuta, bora angesoma. Kwa hiyo Dogo Janja sasa hivi yuko katika wakati mgumu. Dogo Janja ingekuwa na brand yake. Sasa hivi yuko kwa Madii pale. Dogo Janja ingekuwa na brand yake kubwa. Kwa hiyo Dogo Janja anapata tabu sana kwa ajili kakimbia shule na mwacha apate tabu. Yeye mziki aliuvamia kwa pupa. Kwa hiyo ndio hivyo, mtoto akililia wembe mpe.
Dogo Janja hatua aliyopo watu wanaona ni mafanikio kwa watu wengi sana. Wewe kwa nini unakataa kwamba sio mafanikio?
Sio mafanikio kwa sababu kakimbia shule. Dogo Janja sio kwa vile. Dogo Janja kusema kweli, Dogo Janja ingekuwa iko mbali, angekuwa na brand yake kama akina Harmonize, wakina nani. Lakini sasa hivi mcheki Dogo Janja anakaa kwa Madii pale, au hatuoni mafanikio, ngoma mara ziende zie. Kwa hiyo kakimbia shule. Kwa hiyo mwenyewe pia alishia kuniambia, aliniambia mimi nimekimbia shule. Tena kuna live tena sema nayo kwenye simu. Yeye aliniambia mimi nilikimbia shule pia napata shida sasa hivi. Kwa hiyo tabu anayoipata Dogo Janja sitaki ije nifikia mimi. Mimi nataka niwe Mu Flow kama Flow, rapper kama rapper, niimbe kama hivi niimbe. Ndio hiyo hivyo.
Mu Flow ni ngoma gani ambazo amewahi kufanya ambazo labda watu hawazifahamu pia?
Nimefanya nikiwa star, nimefanya Afrika, nimefanya Legend, nimefanya Wanisomi, nimefanya nyimbo inaitwa Matatizo na sasa hivi kuna Corona. Ndio hiyo. Ndio.
So ni almost kama ngoma sita hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Kati ya hizi ngoma sita nimewahi kuisikia Nikiwa Star, right? Ngoma fulani hivi umedisdi sana watu na nini, nikawa natamani sana siku tukikutana pia niulize kuhusiana na hilo. By the way, kwa ambaye hajawahi kuisikia unaweza akapela kidogo then mimi nikajump kwenye point yangu ambayo nataka kuuliza.
Kapela. Yeah. Nikiwa star nitalol Kinyamwezi, Ubungo nitakaa soma sake Kinyerezi, Baked at home atakuwa Wolper, mpiga picha wangu nitamwajiri Sheta, Rayvanny atakuwa mpiga deki, au Sigela atakuwa Jokate Kidoti na Feti. Yeah, wataosha gari. Yeah, Manifongo na Sholo Mwamba, tawapa vibarua kwenye mashamba. Yeah, like Gosi na Pasho Mwamba, watakuwa wapambe wa kunipamba. Yeah, sitojali tang'ata ntararua. Yeah.
Naoma sana. Uliandika kipindi ambacho kuna trending za watu kudisiana, labda kudisiana disiana watu kuwaimba wasanii kama vile wanafanya na hiyo mitego, ama uliandika kwa idea yako wewe kutokana na idea ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho?
Hii niliandika niko shule. Tumemaliza mtihani, wenzangu wanacheza nini, mimi nikatulia sehemu nikafikiria, idea tumetokea mimi nikiwa stand kwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ni idea. Kwa hiyo nikaamua bwana nifanye kazi. Kwa hiyo ndo ilivyokuja da nikawa serious nayo ndo nikaifanya.
Okay.
Ndio.
Alright, haikukuletea namna yote labda ya kwaro labda kutokana na kwamba umewadiss watu, lakini pia wote uliowadis almost wote ambao umewadis wana fan base kubwa pia. Haikuletea tatizo lolote kwako wewe kama wewe?
Tatizo ili kusema kweli ile nyimbo iliniletea tatizo kubwa, na kuna msanii mimi siwezi nikamtaja, ila yule msanii alinikuta studio, katika mazingira studio, na kulikuwa na watu wengi. Alivyonikuta pale akaja tu akanishika matawi, dogo na matana na mimi sijui hivi na hivi, akanichimbia biti sijui hivi na hivi, akanipa maneno makali, wewe sijui muziki wako nitaenda BASATA sijui asikwambia usifanye muziki, mimi naweza kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo alinitishia maisha sana yule bro, sema siwezi nikamtaja ila ni msanii.
Okay.
Ndiyo.
Ulimuimba mule ndani pia?
Nilimuimba mule.
Alikuwa ni wa kuchana au wa kuimba, wa kike au wa kiume?
Bro, sasa hapo watu watajua. Yaani hapo watu watajua, ila kumbuka ni msanii.
Okay. Haina noma. Kati ya ngoma zote ulizoweza kuzifanya, ni ipi ngoma ambayo ilipata mafanikio kwa kiasi fulani hivi?
Mafanikio wajua Kwanza mashabiki zangu ambao wananiangalia, ambao ni wapya pia wananiona, napenda pia wawe mashabiki zangu kwa sababu bila wao siwezi nikapata mafanikio. Umeona, mimi sasa hivi ukiniambia sijui nipeleke kwa msanii gani, ufanye naye collab ndio ufike sehemu, bila wale mashabiki huwezi kufika sehemu. Kwa hiyo kikubwa, heshima kubwa sana ni watu ambao wanakuangalia. Ndio watakufananisha. Diamond mwenyewe akisema kusaidie, yeye mwenyewe pia anategemea mashabiki. Mashabiki wakiamua kumlia buyu, Diamond hawezi kusikika. Diamond hawezi kusikika. Kwa hiyo mimi mashabiki zangu ndo kila kitu, ndo nawategemea. Kwa hiyo wao ndo watanifanya mimi nifike mbali, nipate mafanikio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Juzi kati Madee ambaye umemdisia hapo msanii wake Madee Ali alimtaja Maarifa kama rapa bora kwa sasa Bongo. What's your take? Ulisikia, na kama ulisikia pia una neno lolote kama yes or no, afu toa comment yako pia.
Maarifa ndo msanii wa kwanza Bongo.
Rapa mkali Bongo kwa sasa.
Yaani Maarifa ndo rapa mkali Bongo. Sikia, Madee, Uncle Madee kakosea. Yaani ile hapo kakosea, yani hapa simshauri kitu alichokifanya, hapo kakosea sana. Kwa sababu kuna Chidi Benz. Bongo kuna Chidi Benz msanii wa zamani, anafanya mpaka sasa hivi rap, afu anasema eti kwamba nani Maarifa ndo msanii mkali. Yaani hapo kakosea sana. Mimi kama Mu Flow, mimi nina miaka 13 na naona mtandaoni mambo yanayoendelea na namuona bro Chidi Benz anavyochana, tena anaimba afu anasema eti nani ndo rapa mkali. Hapo yani bro kama Uncle Madee kama unaniona hapo umekosea. Na watu wanaoangalia bwana, ile neno alolisema Uncle Madee sio vizuri. Maarifa sio msanii mkali Bongo. Bongo kuna wasanii wakali, marapa wakali zaidi wakina Chidi Benz mpaka sasa hivi wapo wamedumu. Alafu unasema Maarifa ndo msanii mkali. Hilo swali usiniulize bro, uliza maswali mengine.
Okay. Nikikupa nafasi ya kutaja rappers watatu wakali Bongo, ungewapanga kwenye list nani nani na nani?
Rapa kali Bongo, Fid Q, alafu kuna Chidi Benz, alafu kuna Msodoki. Yaani marapa wako wengi. Nazidi kuwataja na nitazidi kuwataja zaidi ya watano, lakini hilo swala hilo la kusema kwamba yaani mimi ninalo Uncle Madee umekosea. Maarifa sio msanii mkali Bongo. Bongo kuna wasanii wakali wanadumu mpaka sasa hivi. Maarifa asema eti hilo swali usiniulize bro.
Kuna ligi moja ambayo iliwahi kuanzishwa, ilikuwa kubwa sana ya Mayang. Kulikuwa na Young Killer, kulikuwa na Young Dee pamoja na Dogo Janja. Kulikuwa anatafuta nani mkali sana na vitu kaa hizo. Kati ya hao watatu nani atolewe, yani asishindanishwe kabisa kwenye hilo kundi ambao naamini kwamba uwezo wake ni mkubwa kushindanishwa na wale waliobaki.
So wake pale mkubwa, unajua watu wangebaki, lakini sasa pale kuna wakali. Ukimcheki Dogo Janja juu kuandika. Dogo Janja juu kuandika kwa sababu Dogo Janja sasa hivi eti anaimba. Yaani katika wale game bora Dogo Janja tumtoe tu. Wabaki Young Killer na Young Dee. Young Dee yeye ni mkali kwa ajili ya laza kama Nicki Minaj, umeona? Yaani yeye haandiki sana. Yaani Young Dee haandiki sana ila ni mkali sana, ni analaza nyingi. Na Young Killer anaandika sana lakini habadiliki. Habadiliki yani style. Kwa hiyo yani hapo mkali, yani wote wanapishana ukali. Wote wanapishana ukali, ila yule mwingine mtoe. Lakini wale baki wawili wanapishana ukali. Yeah.
Mwingine Dogo Janja.
Dogo Janja mtoe. Dogo Janja si anaimba imba yule aeleweki. Kwa hiyo mtoe kwanza Dogo Janja, lakini ubakishe Young Dee na Young Killer. Young Killer yeye hana style lakini anaandika sana. Na Young Dee ana style nyingi lakini haandiki sana.
Sawa sawa.
Yes.
Nini msingi wa mtu kuwa rapa bora kutokana na IQ yako wewe na uzoefu wako wewe kama mwana hip hop?
Rapa bora waige mifano tu, waige mifano tu mbele. Mimi naangalia watu wa mbele. Waige mifano mbele pia, waangalie freestyle za mbele pia. Najua mimi nataka niwe rapa fulani ambaye ana freestyle sana, ambaye mimi naangalia watu wa nje sana. Kwa hiyo waangalie pia wakina bro Chidi Benz, wakina nani walivyo na watu wa mbele zaidi. Kwa hiyo ndo watafika mbali. Ndio.
Haina noma bana. Kuna muziki wako kama muziki wako tunafahamu pia nyinyi mnaokuja damu changa nini mnakutana na changamoto nyingi sana pia. Changamoto gani ambazo unaziface wewe kuzifikia ndoto zako?
Changamoto, yani changamoto ni support. Yaani support ndo kila kitu. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa. Yaani msanii hana changamoto nyingine zaidi ya support. Support ndo kila kitu, na support inatoka kwa mashabiki na kwa watu wakubwa. Kwa hiyo ndo changamoto. Ndio.
Masuala yale ambayo tunayaona kama ambayo Dogo Janja pia ameweza kukutana nayo na watu wengine siku hizi wanaita ni kama mafanikio eti labda kutoka na Irene na kupata wadada fulani hivi wakubwa na nini. Wewe pia unaface hizo changamoto yani unasumbuliwa na wadada fulani hivi wakubwa wakubwa wanapokuwa na kuona IQ yako unyama nini kulingana na umri wako pia?
Hamna.
Sumbuliwi bwana.
Yeah, kuwa mkweli bro, unyama wote huu unataka kuniambia wewe bado tu hawajaanza kufuatilia fuatilia DM upokee kwa sababu unatumia Insta, right?
Kusema ukweli bwana, umeniambia niongee ukweli, lakini ukweli yani kuna msanii mmoja hivi wa kike. Yaani ni swala naliongelea, ila msanii siwezi mimi nikamtaja. Ila ni msanii wa kike, ni mkubwa. Kwa msanii mimi alinikuta studio. Ushaona? Alivyo ni msanii wa kike. Ikaa nasikiliza nyimbo zangu, akaniambia dogo ndio ile nyimbo ulioachana. Akasikiza nyimbo yangu mpya Legend. Yule msanii wa kike mimi aliniambia niende kwake Masaki. Ushaona? Mimi nikaenda hadi kwake Masaki nikamheshimu yeye kama msanii. Lakini sasa vitu tulivyokutana navyo kule Masaki, yeye yule msanii ati alikuwa anataka mimi ni yani si unajua bro, yeye ndo anataka hivyo, lakini sasa mimi nikiangalia umri wangu mimi na miaka 13, mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo bro. Kwa hiyo alikuwa anataka aishi kama na mimi, ni msanii wa kike na sebleni kwake kaeka picha yake kubwa.
Wait, unatupeleka haraka. Ni msanii wa kuimba ama wa maigizo labda filamu ama ni msanii wa nini? Sababu usanii sanaa ni kiwanda fulani kikubwa
Bro, yani siwezi nikasema wa maigizo au wa filamu au wa kuimba, ila ni msanii wa kike. Na sebleni kwake anakaa Masaki na sebleni kwake kaeka picha. Yule mimi sitomsahau katika maisha yangu, yani paka nakuwa alichonifanyia, yani alichotaka kukifanya kwangu ilikuwa anakosea sana sheria pia.
kisheria.
Ndio.
Lakini kwa wengine mbona wanafanya tu alafu fresh. Wewe ulikuwa hii sheria inatoka wapi?
Unajua bro, mimi nataka nifanye mziki nifike mbali, sio nifanye mziki mziki wangu uje isha sehemu mbaya. Kuna wengine washapotea tayari kwa ajili ya kuwafuata wanawake. Ushaona, mimi nikifikisha miaka 18, 20 huko ndo nitakuwa na mahusiano, lakini kwa sasa hivi siwezi kuwa na mahusiano. Yaani yule msanii mimi ningeweza hata kumshtaki angeshtakiwa kwa sababu ni msanii wa kike, afu kwenye industry ni mtu mkubwa, afu alikuwa anataka kufanya mapenzi na mimi. Yaani hicho kitu mimi kwa sijakipenda kabisa, nilikichukia sana. Mpaka leo yani mimi nimemblock. Nikamwambia tena ukizidi kunitafuta mimi nitasema kwa watu, yani mimi nitasema ukweli. Mimi akizidi kunitafuta mimi nitaongea. Msanii anaitwa nani na nani. Alikuwa anataka afanye mapenzi na mimi, mtoto wa miaka 13.
Unahisi alivutiwa na nini ambacho kilimsukuma yeye kusema ya anataka kufanya hivyo na wewe?
Mimi naona ni unyamwezi wangu. Mimi ni unyamwezi wangu tu. Mimi naona ni unyamwezi wangu hivi ninavyowaka, ni brother zangu nani huyu Sauto. Brother zangu Sauto anavyoniwasha hivi pamba kali, ninavyotupia kwenye page yangu Muflow Official, video zangu naona sijui ndo kavutiwa hivyo. Kwa sababu mimi navaa, sivai nguo za special. Mimi navaa nguo kama hizi bro, hizi bro, ziangalie hizi nguo. Alafu kuna watu wanasema eti wanavaa Dar es Salaam. Bro, kuna watu wanavaa. Bro, kuna sehemu kuna nguo. Mimi brother zangu Sauto ndo ananivalisha hivi. Sauto Mikato. Yaani uko duka lake liko Sinza. Nadhani yaani Instagram ukicheki Sauto Mikato unapata. Kwa hiyo naona unyama wangu tu hivi ninavyowaka nini ndo akavutiwa. Mbona dogo anawaka afu mdogo. Kwa hiyo mimi bro, mimi navaa sana. Yaani kwenye kuvaa mimi navaa sana. Tena navalishwa na Sauto Mikato. Mimi sijaona mtu mwenye nguo kali hapa Dar zaidi. Yaani zaidi ya huyo.
Eh bana, kabla tujafika mbali sana kwenda kumaliza, nisilisahau hili. Kabati la muziki wa Bongo Flava ni kabati ambalo limejaa vitabu vingi sana, na moja kati ya kitabu ambacho inabidi kiingizwe sasa hivi, inabidi kiingizwe kitabu chenye jina la Muflow, right? Sasa natamani kufahamu, unadhani ni kitabu gani ambacho kinabana nafasi, kiko pale lakini hakistahili kuwa pale, natakiwa kitoke, vingine viingie, ikiwemo kimoja cha kwako ya Muflow. For your side, nafikiri ni kitabu gani ama jina gani pale lichomolewa?
Kuna watu wanajaza nafasi tu katika hili game. Kwanza huyo mbuzi huyo atolewe. Kuna mtu sio kama ndo namuita mbuzi, ndo jina lake anajiita mbuzi YOUNG LUNYA. Kwa hiyo YOUNG LUNYA bora angetolewa. YOUNG LUNYA pale anawachana wenzake sana, yani kuna msanii anamchana sana, yani kila nyimbo anamdisi. Kwa hiyo mambo ya kudisi wasanii hamna siku hizi. Siku hizi fanya kitu watu waone. Kila nyimbo anamdisi mshikaji, anamshikia, anamdisi bro. Sijui flow zake za kitozi kuna yani anamdisi. Yani najua watu wa media unamjua anamdisi nani. Kwa hiyo YOUNG LUNYA kwenye game bora angetolewa, anadisi disi sana watu, afu flow zake tushazijua. Abadiliki ndo vile vile. Kwa hiyo ana flow nyingi lakini sasa anadisi sana watu. Kwa hiyo mimi ndo maana mimi namchukia. Kwa hiyo ingekuwa hadisi watu atakiwa na respect. Watu wamekakuta kwenye game, yeye kaanza kuiti kabla wenzake wanao hadisi kuiti. Kwa hiyo asiwafanyie vitu kama hivyo. Yeye kama anafanya mziki afaandike vitu vikali ambavyo mtu akivisikia, hata mimi mwenyewe nikisikia nasema bro, mbona anaandika sana? Yeye anadisiwa nani wasanii wenzake, tena kama anataka kumpoteza msanii hivi. Yaani kuna msanii fulani anataka kumpoteza YOUNG LUNYA, ila bro ameshindwa, kuna mimi hapa nakuja. Yaani bro mimi YOUNG LUNYA siku mimi nakutana naye live nishindane naye battle. Yaani hapa anakaa YOUNG LUNYA. YOUNG LUNYA hapa ni ulipo unakaa. Mimi ndo Young King Rapper Fulani mwenye style nyingi, what a thing, nashika mic kusaka shilingi na dua za mama nyingi, we miss pijama jungu, safari ya uchungu, anayejua ni Mungu, saba riziki mafungu na kipaji kanipa Mungu, nao wametoka zamu yangu, wao nachotaka kupambana nao, napotaka kubishana nao wanakuja na madada zao. Safari yangu lianza kimasihara, niko Tanga mjini mara nastuka nko sara sara, na waza kesho leo inapita sijara, nastuka na kumekucha na ndege wametawala, hii ni noma zaidi ya movie ya pono, kutana na move flow noma zaidi ya gono, mwenye rhyme na verse time noma zaidi ya somo, kinona na chana fanya kauna funga mdomo. Hey, kichori chori yani kihindi kunoga noga, saida karori menye zondizi Bukoba koba, tumezuia gongo, tumezuia divi roba roba, woni wapolo wapo soba honga mame, kwani wanteia vyedi bwanga jatao ni lola eti komedi oya mame honga maundo gosha wedi pito cheko maboni tete maboni ente maboni i i maboni gi gi, wana like wana dislike, yani bro hapa amekaa.
Noma, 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 noma sana.
Yeah.
Unatumiaga muda gani kutumia kuchora mistari yako na vitu kama hivi?
Muda naotumia ni ule muda ambao kama sasa hivi niko free kwa ajili ya corona, pia nikipata time japo nasoma mtandaoni, sio kwamba hii corona. Afu nawashauri wanafunzi wenzangu, wazazi ambao sasa hivi mko majumbani na watoto wenu, washaurini sana wasome. Wasome, wafunguleni mtandaoni kama hivi na hivi kwenye ma TV. Kwa washaurini, sio wanafunzi muda wa corona ndo wacheze. Kuna wengine watarudi wana mimba. Yaani kuna wanafunzi wengine watarudi wana mimba. Kusema ukweli, yani serikali ijiandae. Serikali ijiandae, kuna wanafunzi wengine watarudi na mimba. Kwa hiyo wazazi ndo kila kitu, likizo ya corona itazua mzaa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kikubwa ni wazazi. Wazazi wanajisahau sana. Ah, corona, mwanangu pika, sijui fanya hivi. Oh, ndugu zangu msijisahau. Msijisahau kuna vijana huku mtaani wananyemelea wanafunzi, wanapenda wanafunzi, madada zangu. Kwa hiyo sasa mama zangu, angalieni sana wanafunzi, wafundisheni. Yaani watafuteni vitabu wasome, sio muda likizo ya corona mtu ndo arelax afanye anachotaka mwanafunzi, akirudi shule na mimba, mwishoni kulaumu serikali sijui hivi na hivi. Kwa hiyo likizo ya corona sije ikatuletea matatizo. Kwa hiyo wanafunzi endeleeni kusoma, msijisahau. Yaani mimi naombea iishe hata leo. Ndio.
Haina noma. Mimi nimeongea mengi sana kwa sababu nilitamani kupiga na wewe story, lakini pia ulikuwa na ya kwako kichwani. Kitu gani ambacho sijauliza lakini MuFlow alitamani watu wakijue kupitia kamera ya Rick Media?
Kitu ambacho akijue ni kunitafuta mimi hapa. Wakiingia pale Instagram wakiandika MuFlow Official watanipata. Wakiandika mtu ambaye ananisimamia mimi hapa, akiandika Jimmy wanampata. Ukiingia YouTube pale ukiandika MuFlow nikiwa star utaiona, Legendary utaiona, Corona utaiona. Na ukitaka kumjua mtu ambaye ananivalisha mimi mpaka nang'aa hivi, wewe ukiingia tu Instagram ukiandika Soto Mikato utamuona yeye ndo alionifanya mpaka kung'aa, mpaka wasanii wengine kuletea matatizo. Kwa hiyo anofanya ning'ae ni Soto Mikato. Kwa hiyo ndo hivi inavyokuwa hivi.
Haina noma, thanks for your time, Mu.
Yes, nakubali.
Haina noma bana. Special thanks kwao Come On 15 kutoka kwao Tecno, lakini pia special thanks kwa Drop Zone TZ ambao hawa ni wauzaji wa laptops kali na za kijanja ambao wanatusponsor sisi hapa hivi Rick Media kuweza kusababisha hii trending ya Rick Media kama kawa kama kawa each and every day. Lakini pia mimi mwenyewe nitoe shout kwa Saoto Mikato kwa kusababisha cap yangu bana leo na ukijani fulani fresh ile black chill au vipi eh? Hivi ndivyo mambo si ufanye. Mimi ni Kile the best Instagram, Facebook and Twitter, lakini pia behind the camera anaitwa the baddest Mo. It's a e trending baby. We out.